Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udhu billahi ta'ala min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil falan tajida lahu waliyyan murshida. Amma ba'd. Ndugu zangu, leo nawaletea mambo manne. Mambo manne haya yakizunguka katika nyumba yako, wallahi nyumba yako itapendwa sana na malaika na itakimbiwa sana na mashaitani. Mambo manne haya yakifanyika katika nyumba yako, malaika wataipenda sana nyumba yako na itakimbiwa sana na mashaitani nyumba yako. Kabla sijaletea haya mambo manne, acha niwapeni namba yangu ya simu kwa wale ambao wanakuwa na masuala ya private. Namba yangu ni 0793 052 052, 0793 052 052. Kama itakuwa umenipigia sikupokea, tuma message. Maana muda mwingine simu inakuwa iko mbali au katika mambo mengine, kwa unaweza ukapiga usilalamike bwana kupiga simu pekee. Hapana, umepiga sikupokea, tuma tu message yako nitakujibu inshallah. Na kabla sijakuletea haya mambo manne, niwakumbushe kwamba siku ya Ijumaa Allah akipenda, kuna kombe maalum nitalitoa na nitaligawa bure kwa watu 50. Hili ni katika kisa cha Nabii Suleiman alipokuwa anatembea siku moja, alikutana na jini mmoja anaitwa Afrit. Alimuona wa ajabu sana, na meno makubwa sana, atoka moshi katika mdomo wake. Akasema, wallahi sijapata kuona kiumbe wa ajabu tangia nimezaliwa kama leo. Akasema, mimi amenisalitisha Mwenyezi Mungu na nakwenda kuwasumbua wale wanadamu wasiojilinda, bi maana wasiolala kwa dua, wasioishi kwa adhkar. Mimi ndio ambaye naharibu mimba za wanawake, mimi ndio naachanisha ndoa, mimi ndio navuruga mipango ya kimaisha ya watu, mimi ndio natia hali mbaya katika majumba ya watu. Kaeleza mengi sana. Mwisho Nabii Suleiman akamwambia, nitakukamata niende nikakufunge baharini. Akasema, hapana, usiniweke hivyo, mimi nitakufundisha kitu ambacho hiki mtu akikifanya siwezi kabisa kumdhuru. Kuna lile jamvi la Nabii Suleiman, mimi sikupi hilo sasa, labda itakuwa ninakupa mzigo mkubwa, mimi nitakupa kombe lake, nitaliandika hili alafu nitalituma. Ukiwa hata uko Uingereza uko wapi utalipata, nitakutumia kwa njia ya WhatsApp. Ukiwa Dar es Salaam ukilihitaji basi utanifuata nilipo, inshallah nitakupatia. Hii mimi nitalitoa bure, lakini natoa siku ya Ijumaa tu basi. Baada ya Ijumaa sinisumbue tena mtu mwingine. Nitatoa bure kwa watu 50 inshallah. Twende katika haya mambo matano sasa, ambayo haya yakizunguka katika nyumba yako, fahamu faraja, kheri inakaribia katika nyumba yako. Jambo la kwanza, qira'at shay'in min alqur'ani fil baiti, nyumba ambayo inasoma sana Qur'ani, nyumba ambayo mara kwa mara inasoma baadhi ya sura za Qur'ani. Hapa kuna mambo mawili, inawezekana mtu akawa anasikiliza Qur'ani katika redio au katika simu au katika nini, yote inafaa. Lakini la pili, mtu akawa anasoma yeye mwenyewe Qur'an, na kusoma yeye mwenyewe inakuwa ni bora zaidi, bora zaidi. Nyumba hiyo yazidu riziki, kwanza Mwenyezi Mungu anaizidisha riziki, wa yuzidu almali, Mwenyezi Mungu anaizidishia mali, wa yuzidu baraka, na Mwenyezi Mungu anaizidishia baraka. Yasikilize maneno ya Mtume Muhammad. Mtume anasema innal baita yuqra'u fihi alquran. Mtume anasema nyumba ambayo ndani yake inasoma Qur'ani, khairuhu, anasema kwamba yakthiru khairuhu, khairi zake zinakuwa nyingi, wa yakthiru malu, na mali zinaongezeka, watahdhuruhu almalaika, na malaika wanaipenda sana nyumba hiyo, watahjuruhu shayatin, na mashaitani wanaikimbia nyumba ambayo ndani yake inasoma sana Qur'ani. Kwa jitahidi sana Muislamu katika nyumba yako, angalau katika wiki mara moja ama mara mbili au mwezi mara moja, basi una desturi ya kusoma Qur'ani. Nyumba hiyo itapendwa sana na malaika na inshallah wataikimbia sana mashaitani. Haya ni maneno ya Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jambo la pili, kathratul istighfar, nyumba ambayo mara kwa mara watu wake wamekithirisha sana kuleta istighfar katika nyumba. Mungu ataizidishia baraka, Mungu ataizidishia neema, lakini malaika wataipenda nyumba hiyo na mashaitani watakimbia. Allah anasema kupitia Nabii Nuhu alayhi salam, faqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara. Nuhu alipoambia watu wake ya kwamba mtakeni msamaha Mola wenu, kwani yeye ni mwingi wa kusamehe, na mkimtaka msamaha yursili samaa alaikum midrara, basi Mwenyezi Mungu atawanyesheni mvua za baraka, mvua zinazonyesha kwa neema ambazo kwa mfululizo hazina maangamizi. Wayumdidukum bi amwali, na Mungu atakuongezeni nyinyi mali. Wayumdidukum bi amwali wa banina, Mungu atakuzidishieni mali na watoto mkileta nini? Istighfar. Kwa hiyo mara kwa mara jitahidi katika nyumba yako kuleta istighfari mara kwa mara, bi maana kuomba msamaha kwa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Kazidi kusema astaghfirullah, astaghfirullah alazim wa atubu ilaihi na kadhalika na kadhalika, kuleta istighfari mara kwa mara katika nyumba yako. Nyumba hii inapendwa sana na malaika na itakimbiwa sana na mashaitani, lakini riziki ya Allah subhanahu wa ta'ala itaongezeka. Jambo la tatu, tandhifu albaiti wa ishghalu albukhul walau marra fi shahri au alasbu'i. Jitahidi sana katika nyumba yako kuweka manukato, kuchoma choma manukato katika nyumba yako. Unapata manukato yako, unapiga manukato yako, unachoma choma, ile harufu nzuri malaika wanaipenda sana na mashaitani wanaikimbia, kwa sababu mashaitani mara nyingi wanapenda nyumba iliyokuwa chafu, nyumba yenye kwa safi, nyumba yenye manukato, nyumba yenye bukhuri kama hizo huwa hawapendi. Kwa hiyo malaika wanaipenda sana nyumba ambayo ni safi, ndani yake ukaweka bukhuri kama hizi, wallahi alazim huwa wanaipenda sana katika nyumba yako. Jitahidi sana kufanya hilo. Jambo la nne, iqamati salah, ndani mwenu mkawa mnasimamisha sala, bi maana zile swala ambazo sio za faradhi zile kwa mwanamume, akawa anapiga swala zake za sunna katika nyumba yake mara kwa mara, akawa anaswali. Mtume anasema nyumba ambayo ndani yake watu wanaswali, Mwenyezi Mungu anaizidishia baraka na Mwenyezi Mungu anaizidishia mali nyumba ambayo watu wengi au watu wake ndani hii wanafanya nini? Wanafanya ibada. Kwa hiyo haya ni mambo manne ukiyafanya katika nyumba yako, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia mali, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuzidishia baraka, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anakuongezea riziki katika nyumba yako, lakini malaika wa Allah wanaipenda nyumba hiyo na nyumba hiyo inakimbiwa sana na mashaitani biidhnillahi ta'ala. Inshallah tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkar na dua, na usisahau kushare video zetu, kucomment. Inshallah Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awalipe kila la kheri kila mwenye kuangalia video zetu kisha akashare ama kucomment. Allah amlipe kila la kheri biidhnillahi ta'ala. Kwa leo tunaishi hapa, tukutane katika kipindi kijacho katika darasa lijalo la adhkari na dua biidhnillahi ta'ala. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.